Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameonya wale wote watakaojaribu kufanya fujo wakati wa uchaguzi ndogo katika majimbo ya Ukonga na Monduli kuwa watachukuliwa hatua kali kwa kuwa jeshi hilo limejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi huo unafanyika kwa amani na utulivu. IGP Sirro amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kuzungumza na askari watakaosimamia zoezi hilo katika jimbo la Ukonga, ambapo amesisitiza kuwa kila mmoja awe makini katika kusimamia zoezi hilo, huku akiwataka wananchi nao kutambua wajibu wao na mara wamalizapo kupiga kura warudi majumbani ili kusubiri matokeo.
Tutakuwa na uchaguzi wa takribani kata 23 na majimbo ya uchaguzi mawili, kwa maana kuna jimbo la Ukonga na jimbo la Monduli. Lakini niwaombe sana wananchi kwamba wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi mzuri. Wakati wa amani ndio unaweza kumchagua kiongozi mzuri. Sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Tutakuwa na timu zetu za operation zitapita kuhakikisha kwamba watu wanapiga kura bila kuwa na mashaka yoyote, bila wasiwasi wowote. Lakini pia tutakuwa na timu zetu za intelijensia za chini kwa chini kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama. Lakini pia tutakuwa na timu zetu za upelelezi kuhakikisha kwamba anayefanya fujo tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Niwaombe sana Tume ya Uchaguzi itimize wajibu wao.